Tujiulize mimi na wewe ndugu yangu, ile neema ambayo kwamba ametuneemesha Mwenyezi Mungu tumeihifadhi? Tunakula cha halali? Wangapi leo wanakula riba? Wangapi leo wanakula? Limekuwa kawaida kabisa katika miamala yetu ya simu, katika miamala yetu ya benki, katika miamala yetu ya biashara, imekuwa kawaida kabisa. Unamsikia mtu anakuambia bana, sasa mimi kampuni yangu ili niendeleze ni mpaka nikachukue nini? Loan benki. Namwambia loan ina interest, lakini sasa nitafanya nini? Utafanya nini? Yamhaqullahu riba. Unaona kile kikija kitainua, kitamaliza na kile kichache kilioko. Mwenyezi Mungu anaifuta kabisa riba. Mwenyezi Mungu hasemi urongo. Yeye anakuambia yamhaqullahu riba, alafu wewe unakwenda kuichukua riba unaitikia katika maisha yako. Unatarajia nini kisha? Kutapatikana baraka kweli katika biashara yako, katika uchumi wako? Sasa ni vita vingapi ambavyo kwamba tunampiga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ni wangapi leo wanatembea mabarabarani na wanatangaza kampuni za beti? Anakwambia bana, hii ni timu yangu ya mpira. Sawa, timu yako ya mpira, wala tukukwambia usiangalie mpira wala usisupport, lakini unazunguka unatangaza kampuni ya betting, unatangaza kampuni ya tembo na huna habari. Ni wangapi ambao kwamba wanacheza beti, wanacheza kamari? Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asituonje na ghalaul as'ar? Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asituonje na kupandishwa kwa bei? Kwa hivyo ni ibtila, ni mtihani kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo nini tufanye ili tupate kusuluhika hali ama hali ipate kusuluhika? Lazima kitu cha kwanza kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walau anna ahla alqura amanu wattaqaw, kama si tauba, kama si inaba, kama si istighfar, kama sio kusuluhisha hali kati yetu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kurudi kwake, hakuna hali itakayobadilika. Wallahi, na hapa na niko kwenye mimbar ndani ya msikiti siku ya Ijumaa, zitazidi kupanda bei. Wacha kubakia hapo zilipo ama kushuka, hakuna kushuka. Ulisikia kitu kikilipanda kisha kikashuka, zitazidi kupanda. Kwa hivyo hali ni kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni vijiji vingapi kanat amina mutmainna yatiha rizquha raghada. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia katika Al-Qur'an Al-Karim, walikuwa na amani na utulivu, riziki zao zinawajia, lakini fakafarat bi an'amillah, wakaenda wakakufuru neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakampiga vita Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kilichotokea nini? Faadhaqaha Allah libasa al-ju'i wal khawf. Jua ile njaa, ile ghalau al-as'ar. Mwenyezi Mungu akawaonja na nini? Na juu, vazi la njaa, vazi la kupanda bei na hofu vile vile. Ikawa mtu anaogopa, hajui atapata cha kuilisha nafsi yake na kulisha watu wake, mpaka tukaingiwa na hofu katika riziki, mpaka yakini yetu ikatingishika kwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Baadhi ya salaf alipo asema, mimi sijali lau shair moja, haba moja tu, kama ni ya ngano, kama ni ya mchele, haba moja, hatuzungumzi kilo lau shairan au habata shairin bi 1000 dinar, itauzwa kwa dinari 1000. Asema mimi sijali. Kwa nini? Na baadhi wanasema bali kinanasibishwa na Ibrahim ibn Adham. Amekitaja al-Imam Ibn Asakir katika Tarikhu Dimashq, na vile vile al-Imam Ibn Kathir katika Al-Bidaya wa Nihaya, na al-Imam Abu Nuaim al-Asfahani katika Hilyatul Awliya. Wamekuja mabwana kwa Ibrahim ibn Adham, wanamwambia ghala lahm, nyama imekuwa ghali. Wengine wanakinasibisha na Saidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu, na wenye kuuza ndo walopandisha. Amwambia bitarkihi, kwa kuiacha. Wewe ile nyama ukiacha kununua, wache ile bei ya juu ile, kile ambacho kwamba utakiepuka ndio chakula cha madhara. Ama niende kinyume, kile ambacho kwamba utajibana nacho kwa uwezo uliokuwa nao mdogo Ndio chakula cha afya zaidi. Leo mtu anakwambia sijui ana gout, sijui mishipa ya miguu inatokana na nini? Akienda kwa daktari atampa nini? Usile red meat, sio? Hiyo hiyo nyama ambayo kwamba tunazungumzia. Ukienda huku mtu anakwambia sijui chupa ya mafuta ishikiki imekuwa dhahabu, bei imepanda. Mafuta sio ya kuletea maradhi ya cholesterol. Unaona maradhi juu ya maradhi, kile unachokiangalia. Lakini kile ambacho kwamba utakila bila hivyo hakina maradhi mara nyingi, ndio chenye afya zaidi, ndio chenye afya zaidi. Kwa hivyo, wa idha ghala shay'un alayya taraktuhu, kitu kikiwa ghali kwangu na kiacha.